Shirika la Maendeleo la Bumbuli limepanga kuhakikisha uwekezaji kwenye jimbo hilo unakuwepo, ikiwemo kumaliza kabisa tatizo la kuoza kwa matunda na mboga mboga za wakulima wa eneo hilo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mbunge wa jimbo la Bumbuli January Makamba amesema licha ya juhudi zinazoonyeshwa na wakulima wa eneo hilo wanashindwa kujikwamua kutoka kwenye umasikini, hivyo shirika hilo litajenga kiwanda cha usindikaji ili kusaidia kuongeza thamani ya mazao hayo sokoni.
Asilimia 50 ya mboga na matunda ya Lushoto yanaoza kutokana na miundombinu mibovu, kutokana na mfumo wa biashara ya matunda ambao hauyafikishi kwenye soko kwa wakati au bei sio nzuri kwa wakulima. Kwa hiyo moja ya kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza hilo tatizo. Asilimia 50 ile inakuwa haipo tena ya mazao yanayoharibika. Lakini vile kazi yetu ilikuwa ni kuvutia wawekezaji, kujenga taasisi mbalimbali ambazo zitaongeza mzunguko wa fedha kwenye jimbo letu, kwa mfano mashule na vitu vinginevyo.
Katika hatua nyingine, shirika hilo ambalo tayari lina mradi mitano iliyo kwenye hatua ya utekelezaji pia limepanga kuwekeza kwenye sekta ya elimu na kukomesha mfumo wa fedha zinazotengwa kwa ajili ya maendeleo ya elimu kutofika kwenye maeneo husika.
Mnafahamu serikali imewekeza sana kwenye elimu kwenye miaka 10 iliyopita, lakini ukiangalia matokeo ya uwekezaji na matokeo ya elimu haviendi pamoja. Ukiangalia chati ile nitawapa baadaye, uwekezaji fedha zinaenda juu kwa maana ya kiasi cha fedha, lakini na asilimia ya budget ya elimu inaenda juu. Lakini ukiangalia matokeo ya form 4 na darasa la 7 hayaendani na uwekezaji mkubwa unaofanyika kwenye sekta ya elimu. Na upo mpango unaitwa capitation grant, ambapo serikali inapeleka fedha mashuleni kwa kila mwanafunzi wa shule ya msingi shilingi 10,000, kwa kila mwanafunzi wa shule ya sekondari shilingi 25,000. Sasa kuna mjadala hapa kuhusu kwanza fedha hizo, mlolongo mzima wa kufika mashuleni, hilo jambo moja, lakini vile vile matumizi ya fedha zile kwenye kuendeleza elimu kwenye mashule na yenyewe jambo jingine.
Mbali na hilo, Makamba pia amepanga kufanyika kwa kambi rasmi ya wanafunzi wa kidato cha 4 kutoka kata 17 za jimbo hilo itakayoanza Agosti 4 hadi Septemba 5 mwaka huu, yenye lengo la kuwafundisha mbinu za kufanya na kufaulu mitihani yao.